Hello everybody, my name is Tas93 and welcome to our channel ya Get to Know. E bwana, kumekuwa kuna trending kubwa sana kumuhusu msanii Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz kutokana na tabia yake ya kukopi nyimbo nyingi sana kutoka katika wasanii wa Nigeria. Chanzo cha habari kimetoka katika mtandao wa Nigeria wa Orthodox Review ambao umeandika kuwa all the time Diamond was inspired by Nigeria. Imeandika hivyo kutokana na tabia ya Diamond kukopi nyimbo za Nigeria. Tukianza kabisa na nyimbo ambayo iko on trending, ambayo nyimbo ya Jux pamoja na Diamond inayoitwa Enjoy, inaonekana kakopi kutoka kwenye nyimbo ya Spyro vs Tiwa Savage, nyimbo inayoitwa Who is Your Guy. Ngoma hiyo ya Jux vs Diamond inayoitwa Enjoy imekuwa on trending mpaka kushika namba 5 katika mtandao wa Shazam kutoka namba 7 na kushika namba 1 katika mtandao wa YouTube. Ngoma ya pili ni ngoma ya Mbosso vs Diamond ambayo inaitwa Yataniua, inaonekana amekopi kutoka kwa msanii wa Nigeria anaitwa Asake. Ngoma hiyo ilifutwa kwenye mtandao wa YouTube baada ya Asake kucomplain kuwa Mbosso na Diamond wamekopi nyimbo yake. Ngoma ya tatu ni ngoma ya Diamond Jeje ambayo anaonekana amekopi msanii wa Nigeria Wizkid, ambayo nyimbo ya Wizkid inaitwa Joro. Nyimbo ya nne ni nyimbo ya Royal ya Diamond Platnumz ambayo inaonekana kakopi pia tena nyimbo ya Wizkid ambayo katoa na Tems ambayo inaitwa Henses. Nyimbo ya tano ni nyimbo ya Gid ambayo hiyo nyimbo amekopi kutoka katika watu wawili, Wizkid na Burna Boy, ambayo alikopi baadhi ya vipande kutoka kwenye nyimbo ya Wizkid na baadhi ya kutoka kwenye nyimbo ya Burna Boy. Nyimbo ya mwisho nyimbo ya Diamond inayoitwa Babarao ambayo anaonekana amekopi kila kitu msanii wa Nigeria. Baada ya trending hiyo akatokea msanii Alikiba ambaye aliandika kwenye mtandao wake wa Twitter kuwa tunabadilisha mziki wa Tanzania na kufanya plagiarism. Umizeni vichwa vijana. Sampling is okay but plagiarism no. Baada ya Alikiba kuandika hivyo katika mtandao wake wa Twitter, akatokea Harmonize kumtetea Diamond katika mtandao wa Instagram katika Insta story yake na kuandika kuwa this one goes to all Konde Gang, especially person I don't have anything to prove in our own country. I really don't have energy to fight my own blood brother, that's why I swear to God we are too old for that. It can be a business, yes, but what the future? Let team together, we can do it bigger. We are lucky enough to be Africans. Let's learn from our neighbors Niger. Mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchekana, huyu kakosea, huyu kapatia. Tunaonyeshana mabavu na kujishusha wenyewe. One love business, let everyone do it on his own way. We all going to the top. Wewe bwana, usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu ya Get to Know. Usiache kuungana nami next time.